Last, I want just going to read two verses and I'll talk briefly on them.
Anaenda kusoma maandiko mara mbili na atazungumzia tu kiuchache.
In the book of Jeremiah, I did not intend to preach that,
Hakuwa anatarajia hubiri hapo,
but God is just telling me to.
lakini Mungu anamwambia
The book of Jeremiah chapter 1.
Yeremia aya ya kwanza,
Jeremiah chapter 1.
Yeremia mlango wa kwanza,
The book of Jeremiah chapter 1 and verse number 5.
Yeremia mlango wa kwanza aya 5.
We are going to read it
Twaenda kusoma,
through verse number, I think verse number 9. So let somebody read it for us.
wacha mtu atusomee,
I want to have a small teaching as I
atakuwa na mafundisho kiuchache.
please read it for us. Let's get a microphone.
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Now, sit down.
Kachi.
Now, the last time I was here,
Wakati wa mwisho alipokuwa hapa
I talked about the power within.
alizungumzia uweza ndani mwako.
And which scripture did we read?
Ni maandiko yapi aliyoyasoma?
Which was our main scripture?
Maandiko yapi makuu aliyoyasoma?
Ephesians 3:20.
Waefeso 3:20.
That the Bible says that God is able,
Maandiko inasema ya kwamba Mungu anaweza,
as we paraphrase, God is able to do
Mungu anaweza kufanya
exceedingly
zaidi.
something that is exceedingly, it is beyond measure.
Ni kitu ambacho kiko zaidi ya kipimo.
So God is able to do exceedingly
Mungu anaweza fanya zaidi,
beyond measure,
zaidi ya kipimo
abundantly.
ukuu,
Something that is in abundance
kitu ambacho kina ujazo
is something that is more than enough.
ni kitu ambacho ni zaidi ya kile ambacho uko nacho.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
So God is able to do exceedingly,
Mungu anaweza kufanya zaidi
abundantly. Let us proceed. Above all, beyond any limitation.
juu ya yote, zaidi ya vizuizi vyovyote.
He is able to do be above all things,
Anaweza fanya juu ya vitu vyote,
above the imaginations of men,
zaidi ya mawazo ya mwanadamu,
above any standard.
sababu ya kiwango chochote.
Because there are standards in everything.
Kuna viwango katika chochote kile.
As we talk about today, as we maybe we go to sports,
Napoenda katika michezo,
we have records that has been broken.
kuna rekodi ambazo zimevunjwa,
So when we say that God is able to do above,
ya kwamba Mungu anaweza fanya zaidi,
it means that is able to break any record.
anaweza vunja rekodi yeyote,
Let's proceed. He can do all those things.
anaweza fanya hivyo vyote
Let's proceed.
According to the power.
According to the power.
kulingana na uweza,
According to the power.
kulingana na uweza wa Efeso 3:20, kulingana na uweza
Ephesians 3:20. According to the power that is what? That works within us.
ambao unafanya ndani mwetu,
That works within us.
ambayo inafanya ndani yetu.
So God can do all things
Mungu anaweza fanya vitu vyote
exceedingly, abundantly, above all.
zaidi, zaidi, juu ya yote.
But he can only do that
Anaweza fanya hivyo
according to the power within us.
kulingana na uweza ndani mwetu.
And I say that as a believer, you have the power within you.
Kama muumini una nguvu ndani yako,
And that God did not give you something without a purpose.
Mungu hakupa kitu bila kusudi.
And I said That for you to get to your destiny,
Akasema Ili ukafike katika hatima yako
predestined end of you,
inalingana na mwisho wako.
the God assigned ending for you.
Mungu ashapanga mwisho wako.
Before you get to the destiny or destination,
Kabla hujafika katika hatima,
you have to do the purpose.
yafaa ukafanye kusudi.
And I say that a purpose, it is the reason as to why a believer is living.
Kwamba kusudi ndio sababu muumini anaishi.
Anybody.
Yeyote yule
And I want to bring to you, child of God,
atakuleta kwako mtoto wa Mungu.
that if you read in the book of Exodus 23 and verse 25,
Kutoka 23:25
the Bible says, this is God instructing.
maandiko inasema,
Let's read it.
wacha tukasome Kutoka 23:25.
Exodus 23 and from verse 25.
Maandiko inasema ya kwamba nanyi mtanitumikia Bwana Mungu wenu.
Yes. Now, and you will serve. Now, the purpose as to why a believer, you are called to be partakers together with Christ,
Kusudi babu gani muumini unaitwa kwa mmiliki pamoja na Kristo,
it is that you worship.
ya kwamba unaabudu
It is that you serve.
ni kwa sababu unamtumikia.
Another version of service is worship.
Mojawapo ya maabudu ni mojawapo ya kutoa huduma ni maabudu, ni kumwabudu.
It is worship. Worship is to honor him with everything that you have.
Maabudu ni kumheshimu na chochote kile ulicho nacho,
Is to give him reverence.
ni kumpa ukumbusho.
So the purpose as to why you are saved, number one,
Kusudi sababu gani ukaokolewa? Ya kwanza ni ukamwabudu yeye.
is that you worship him. Number one is that you worship him.
Ya kwanza ni ukamwabudu yeye.
So the power that you have within you,
Uwezo ulio nao ndani mwako
you are not given that power for nothing.
haukupewa huo uwezo tu hivyo hivyo.
Number one, you are given that power that as you serve him, you glorify him.
Napomtumikia ukimtukuza,
Number one, you glorify him.
unamtukuza kwanza.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
You serve him.
Namtumikia,
So that power is ignited, is being provoked, it is being revealed
hiyo uwezo unaanzishwa, inadhihirishwa
when you are in the service.
ukiwa katika huduma.
You will never know the power that you have.
Hutaiweza jua uwezo ulio nao,
You will never know the potential that you have as a believer if you are just being trained and you are not being given a challenge.
hutaijua nguvu ulizo nazo kama muumini, kama unaandaliwa na haujapewa mchakato.
So as a believer, for that power within you to work,
Kama muumini, hiyo nguvu ifanywe ndani yako
for God to do things exceedingly abundantly above all, Pastor Daniel,
ili Mungu afanye zaidi na juu ya yote, mtumishi nani, kulingana na nguvu uweza ndani mwako.
according to the power within you. Because many people don't know whether they have that power within them.
Watu wengi hawajui kama wana uwezo ndani mwao.
We read in the book of Matthew last time I was here.
Tukasoma Mathayo, Yesu akiitwa wanafunzi wao akiwapa uweza.
Jesus calling the disciples and giving them power. So that power, you have it, but you don't know whether you have it.
Hiyo uwezo ulio nao na haujui kama unaweza,
Because even if I teach you, the power is not revealed or manifested by only hearing.
hata kama atakufundisha, uweza hautadhihirisha kwa kusikiliza tu.
It is being revealed by when you do something.
Unadhihirisha kama unafanya kitu.
It is revealed when you do something.
Unadhihirisha kama unafanya kitu.
You will never be noticed if any light will never be noticed if it is put in a cocoon, when it is in an enclosed place.
Mwanga wote hawezi julikana kama umeweka mahala fiche.
So that power and that light that you have
Hiyo uweza na mwanga ulio nao
must be revealed for it to bring benefit unto you.
lazima udhihirishwe ili ukalete faida kwako.
So you need to know the purpose as to why you are created.
Yafaa ukajua kusudi sababu gani uliumbwa.
So I want you to look at this.
Angalia hiki
The Bible says in the book of Exodus 23 and verse number 25.
Kutoka 23:25,
I'm proceeding with that sermon.
anaendelea na hicho kipengele ya kwamba Nguvu, uweza ndani mwako.
The power within. Now, I want you to know,
Nataka ujue,
the Bible says, God wanted the children of Israel to show his glory.
maandiko inasema Mungu alitaka wana Israeli waonyeshe ukuu wake.
God wanted to showcase his powers to his enemies through the children of Israel.
Alitaka kuonyesha uweza wake kupitia wana Israeli kwa hao maadui.
God will never defeat enemies without you.
Mungu hataweza kushinda adui bila wewe.
So he wants to showcase his powers through you.
Alitaka kuonyesha uweza wake kupitia wewe.
So that is why he says, I am a preserver.
Ndio sababu anasema yeye ndiye mlinzi.
But first of all, you will have to do what?
Ya kwanza unapofanya nini ukamwabudu?
Worship. You will have to worship me.
Yapo mwabudu, utumikie,
You will have to serve me. You will have to get something doing.
yapo fanye kitu.
The power within you will be revealed when you keep doing something.
Uweza ndani mwako itadhihirishwa kama ukiendelea kufanya kitu.
When you do something.
Unapofanya kitu,
Who knew that Silas could worship
nani alijua kama Silas anaweza abudu alipokuwa akijiunga nasi?
when he was joining? Silas, we didn't know Silas was a powerful worshiper unless he started doing it.
Hawakujua kwamba Silas ni mwabudu mkuu mpaka alipoanza kufanya hivyo.
He started doing something.
Alianza kufanya kitu,
Then something started growing inside of him.
kitu kikaanza kukua ndani mwake,
Something started growing inside of him.
kitu kikaanza kukua ndani mwake, baada anakuwa hata yeye hakuanza tu,
And he's still growing. Even me, I did not start from nowhere. I just started somewhere.
kuna mahala alianzia.
Yesterday I was home and I refused to preach.
Tena alikuwa mashambani, alikataa kuhubiri.
They were like, Rev. And some of them were calling me apostle.
Kasisi walikuwa, hata wengine walikuwa wanamuita askofu.
One of my seniors.
Wale walikuwa wakuu wake, viongozi wake.
When I was born, they were still pastors.
Alipozaliwa bado alikuwa watumishi.
They are my cousins.
Wale ambao ni mpwa wapo wake, wale wakuu.
Those big cousins. Amen.
Amen.
They are age mates to my mother.
Wale ni rika ya mama yake.
Because their father was one of the elders, the eldest brothers to my father.
Wa baba yao, baba zao. Wale ndio walikuwa wakuu wa baba yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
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 So for example, Victoria, our daughter,
Kwa mfano, Victoria binti yao
grows big
akue kubwa
and he gets a husband.
akaoleke.
So in that, because we got her when we were still young,
Babu alimpata kama bado ni wachanga,
we decided to get another last born.
wakaamua kupata kitinda mimba.
So the firstborn of Victoria
Kitinda mimba wa Victoria.
now you've got it. Huh?
Sasa mmeelewa.
So by the time my wife was being married,
Wakati mke wake na pole
they were big people.
walikuwa watu wakubwa, rika moja hapo.
They were the same age mates. So when I was being born,
Alipozaliwa alikuwa anamtumikia Mungu,
they were serving God. And some of them were pastors.
wengine walikuwa watumishi.
But you know, God is not a respecter of any person.
Lakini unajua Mungu hamheshimu mtu yeyote.
So God has honored me.
Mungu amemheshimisha.
That they were treating me with honor.
Walikuwa wanamchukulia kimakina heshima,
So they were like, Apostle, we want you to preach.
kwamba mtume tunataka ukahubiri.
And I told them, no, I'll interpret for you.
Kwambia hapana, nitatafsiria.
So when I got the microphone,
Alipopata kipaza sauti
I was worshiping.
alikuwa anaabudu.
And the power of God moved. You know, in our home, in our family, the big grandmother's family,
Katika boma lao, familia kubwa hiyo,
we left Izo Kadunda, we left them.
waliacha hizo za dunia.
So at night, whenever we are going for burial,
Siku wanapoenda kwenye mazishi,
the body is brought on Friday evening.
mwili unaletwa Ijumaa,
We do a kesha the whole night with the men of God coming.
wanafanya mkesha usiku kucha, watumishi wa Mungu wote wakija, vyombo vinachezwa usiku kucha.
Instruments are being played the whole night. Then tomorrow, we start the burial service.
Asubuhi wanaanza huduma ya mazishi, mwili unazikwa.
The body is buried. So that night, it was a night in the presence of the Lord.
Usiku huo ulikuwa usiku ambao ulikuwa uweponi mwa Mungu.
So I got the microphone and I was worshiping.
Akachukua kipaza sauti akaanza maabudu.
And the glory of God filled the place.
Utukufu wa Bwana ukajaza mahali pale, wakaimba, wakaabudu.
We sang. We worshiped. And I'm telling you,
Wacha nikwambie,
I didn't preach.
hakuhubiri, aliabudu tu.
I only worshipped. Everybody was coming.
Kila yote alikuwa anakuja.
I love your God. I love your God.
Nami napenda Mungu wangu.
I love your God. There is one of my cousin,
Napenda Mungu wangu. Kuna mpwa mmoja wapo wake wa mbali
far cousin, who is not saved.
ambaye hajaokoka.
Yesterday he came to me and told me, I want you to pray for me before you leave,
Jana alikuja akamwambia, nataka uniombee bila kabla hujatoka.
because I've been backsliding.
Nimekuwa nikirudi nyuma, niombee ili nikarejee nikamtumikie Mungu vile ninavyotamtumikia Mungu.
Pray for me so that I go back and serve God the way you are serving God. So I prayed for him.
Akamwombea.
And
Najua
he was like, I saw you as a small, you are small.
ya kwamba nilikuona ukiwa mchanga, nilikuona tu,
I just saw you. I didn't know you can become this.
sikujua unaweza kuwa mtu kama huyu.
Why is it I'm now who I am?
Sababu gani yu vile alivyo?
Because everybody is born.
Kila yote aliyezaliwa.
In the book of Jeremiah chapter 1 and verse number 5, the Bible says, God is telling Jeremiah.
Yeremia kwa ya kwanza 5 hadi kinasema, Mungu anamwambia Yeremia.
Jeremiah was weak, was young.
Yeremia alikuwa mchanga, miaka 17.
At the age of 17, God is speaking to him and telling him that I knew you before you were born.
Mungu ananena naye ya kwamba na nilikujua kabla hujazaliwa, nilikuteua
I anointed you. Can somebody read that? Before I formed thee in the belly, I knew you.
kabla hujaumba katika tumbo la mama, na nilikujua,
And before thou camest forth of the womb, I sanctified thee.
na kabla hujazaliwa na nilikutakasa,
And I ordained thee a prophet unto the nation.
na nilikuteua uwe nabii wa mataifa.
Now go back to Ephesians 3:20.
Waefeso 3:20,
The power that is within.
uwezo ulio ndani mwako.
God wants to do things in your family, but he's going to use the power within you.
Mungu anataka kufanya vitu kwa familia yako, anaenda kutumia uwezo ndani mwako.
So a Jeremiah, God is calling him, telling him that I knew you.
Yeremia Mungu anamuita kwamba na nilikujua katika miaka yako, nilikujua kabla hujazaliwa, nilikujua,
In your age, I know you. Before you were conceived, I knew you. I knew your end before your beginning.
nilijua mwisho wako kabla mwanzo wako,
So, and I deposited something in you.
nikaweka kitu ndani mwako.
There is somebody this afternoon that I'm talking to, that you are the solution to your family.
Kuna mtu mchana leo, wewe suluhu katika familia yako,
You are the solution to your sibling.
wewe suluhisho katika uzao wako,
You are the solution to your community.
wewe suluhu katika familia yenu,
It is my prayer that you can recognize the power within you.
ya kwamba ukatambue uweza ndani mwako.
Touch your neighbor, to your neighbor.
Jirani, jua uweza ndani mwako.
Know the power within you. So God is telling Jeremiah that, you know, Jeremiah, I knew you before you were conceived.
Mungu anamwambia Yeremia kwamba unajua Yeremia, na nilikujua kabla hujazaliwa,
I sanctified you.
nilikutakasa.
There are people that are sanctified even before they are born.
Kuna watu wametakaswa kabla hajazaliwa, walitakaswa.
They are sanctified. That is why even if they do anything filthy,
Wakifanya hata kitu chochote kibaya, wanaweza fanya chochote,
they can do anything. But there are seeds of God.
lakini ni mbegu za Mungu.
Even if they do anything, they will have this wife tomorrow,
Wanafanya vitu vingine, watakuwa na mke huyu leo, kesho yule,
the following day they do things that are, but because they are seeds of God, because they are seeds of God, they cannot go anywhere.
wanafanya vitu vingine, sababu kuna mbegu za Mungu. Ni mbegu za Mungu, hawezi enda popote.
God just protects them and brings them.
Mungu anawalinda tu, anawarejesha.
And so he says, I knew you.
Ya kwamba nilikujua na nilikujua na nilikujua kabla hujapokelewa, na nikakuteua, nikakutakasa, na nikakupaka.
I knew you. I knew you before you were conceived. And I ordained you. I sanctified you. And I ordained you. To ordain is to confirm.
Kupaka ni kuthibitisha, kupakwa ni kuteua, kuteua ni kutenganisha.
To ordain is to anoint. To ordain is to set apart. Somebody is not ordained without a purpose.
Mtu hajatengani kabla haja ana kusudi.
You are set apart for a divine thing.
Unatengwa, unatengwa kwa kitu cha kipekee.
It is my prayer that you may know your purpose in the name of Jesus.
Ni ombi langu kwamba ukajue kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo.
Because everybody is ordained. You are born.
Kila yeyote yule alizaliwa ameteuliwa.
Let me tell you, your birth was not an accident.
Acha nikwambie, kuzaliwa kwako hakukuwa tu ajali.
Whether you were born in a Simba,
Wewe ulizaliwa Kwenye simba, lion. Ile ya nyasi.
You know that there are people that even in their notifications, in their birth notifications,
Kuna watu katika vyeti vyao vya kuzaliwa,
even their mother don't know their exact dates.
mama yao hata hawajui majina yao.
Their mothers were just coming from the garden, from farming.
Walikuwa wanatoka shambani kulima,
And kidogo, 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 they are there.
wakazaliwa.
How many people were born in the hospitals?
Wangapi walizaliwa kwenye mahospitali? Ulijuaje? Wacha kuambiwa. Uliambiwa birth certificate.
How many people were born in their rural places?
Wangapi walizaliwa mashambani?
Now, whether you were born in the grass or you were born in Pwani or Aga Khan, it doesn't matter where you were born.
Hata kama ulizaliwa kwenye nyasi, hata kama ulizaliwa Pumwani ama Aga Khan, haijalishi wapi ulizaliwa.
Praise the name of the living God.
Amen.
The thing is that your birth was not an accident.
Kwamba kuzaliwa kwako hakukuwa makusudi.
You have a purpose.
Uko na kusudi.
Lift up your hands and say, I have a purpose.
Inua mkono wako. Nina kusudi.
I was born with a purpose.
Nilizaliwa na kusudi.
You can do much better than this. I was born with a purpose.
Nilizaliwa na kusudi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So God is telling Jeremiah that I ordained you a prophet.
Mungu anambia Yeremia, nilikuteua kama nabii.
A prophet.
Kama nabii.
What is the work of a prophet?
Kazi gani ya nabii?
Number one, a prophet sees what comes before it comes.
Nabii huona kile ambacho kinakuja kabla hakijakuja.
He is a seer.
Yeye ni mtu mwonaji, anaweza ona.
He can see. He is an eye to people.
Yeye ni macho ya watu, anaongoza.
He gives directions. God informs him before informing other people.
Mungu anamjulisha kabla hajajulisha wengine.
So you are ordained a prophet.
Ulitegwa nabii.
Number two, a prophet speaks to the future.
Ya pili, nabii hunena kupitia vile vinakuja.
A prophet speaks to the future.
Nabii hunena mkae usoni, akinena kwa usoni anabadilisha vitu ambavyo viko usoni, analeta usoni kwa katika uwepo.
And when he speaks to the future, he manipulates things in the future. He brings future to present. The way I spoke to many of you here, that the things that I spoke to you, and they came forth.
Bila anaponena wengine wenu, kuna vitu alikunenea vikakuja vikati.
So a prophet is also given to rebuke.
Nabii pia anakemea.
That is why you have a power to speak and rebuke somebody.
Uko na uwezo wa kunena na kukemea mtu.
So a prophet, you are ordained a prophet.
Nabii ulitewa kwa nabii
Someone who breathes life.
anayeleta uzima, sauti ya Mungu.
The voice of God. Praise the name of the living God.
Amen.
You amplify what God gives you.
Unaleta kile ambacho Mungu amekuletea.
So you are ordained a prophet.
Ulitewa kwa nabii,
And not only a prophet without a purpose.
si tu nabii bila kusudi, na kusudi, akiwa na kusudi.
With a purpose. With a purpose. Praise the name of the living God.
Amen.
With a purpose.
Na kusudi.
Now see, when you have a purpose, you don't go on your own.
Ona, ukiwa na kusudi hauendi tu peke yako.
So you have God sending you to do a purpose with the power within you.
Kuna Mungu anakutuma kufanya kusudi na uweza ndani mwako.
So you need to know the power within you is number one for your own benefit.
Yafaa ujue uweza ndani mwako. Ya kwanza ni kwa faida yako,
Number two is to benefit other people.
ni kufaidisha wengine.
So if you are a believer, you need to find your purpose, your area,
Kama wewe ni muumini, yafaa ukatafute kusudi lako mahali pako,
so that you enjoy
ili ukasherehekee
the things that God has brought forth.
vitu ambavyo Mungu amekuteulia.
So if you are a believer who is not doing anything,
Kama ni muumini ambaye hufanyi chochote,
so he's telling Jeremiah, if you read from verse number, he was a young person, verse number 10.
nabii ukisoma aya 10, alikuwa mtu mchanga.
He was a young person. But this is the task that God is giving him.
Hii ndio kazi ambayo Mungu.
See, I have this day yet thee over the nations and over the kingdoms.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
So number one, you need to know that God has set you above.
Mungu amekuteua.
Hello?
Halo,
You are Going to your family and you are afraid of sijui what will happen.
Unaenda kwa familia unaogopa ni kitu gani kitafanyika.
You need to know.
Yafaa ujue.
Have you ever seen president not going anywhere because the people in that area hate him?
Ushaiona rais kama haendi popote ya kwamba hao watu wanamchukia?
Huh?
Ushaiona?
Have you ever seen president postponing to go
Ushaiona rais akikosesha kwenda mikutano
because people don't like him?
sababu watu hawampendi?
Have you ever seen the president do that?
Ushaiona rais akiahirisha?
He will go whether you like him or not.
Ataenda kama umpendi ama unampenda. Amen.
So that is you.
Hiyo ni wewe.
Because you have the backing of God and the power within you.
Babu, uko na nguvu za Mungu na uweza ndani mwako.
So when you walk, whether they like you or not, it is none of your business.
Unapotembea wenda anakupenda ama hapana, hiyo sio biashara yako.
But you will speak and the heavens will back you.
Utanena na mbingu zitakuwa juu yako.
So you need to know the power within you.
Yapo jua uweza ndani mwako.
I don't need to give you a handkerchief that I have prayed over for 7 days.
Si lazima kupe kitambaa. Amekiombea kwa siku 7.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So you need to know who you are.
Yafuka jijue.
So he's telling them in verse number 10
10
that he has set him above the nations and the kingdoms.
Amemweka juu ya falme zote.
Number one, to do what?
Ya kwanza,
To root out.
kung'oa Kung'oa
Number one, to root out.
Ni kung'oa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Number one, to do what?
Ni kung'oa.
To root out.
Kung'oa.
To root out what?
Kung'oa nini?
What has been disturbing you?
Kile ambacho kimekuwa kinakusumbua.
You root it out.
Unaking'oa.
You have the power within you.
Uko na uwezo ndani mwako.
You just arise and you say, anything that is planted that God did not plant,
Unasimama na unasema chochote ambacho kilipandwa na Mungu hakupanda, Na king'oa.
I uproot. Because you have the power.
Sababu uko na uwezo.
You uproot and you pull down.
Unaking'oa au unakiweka chini.
You pull down.
Unakifuta na kukiweka chini.
Any stronghold you pull down.
Ngome zote unazing'oa.
Because you have power within.
Sababu uko na uwezo ndani mwako.
Praise the name of the living God.
Amen.
To uproot, to pull down, and to destroy, and to throw down, and to build, and to plant.
Kung'oa, kubomoa na kuharibu na kujenga na kupanda.
I want you to go and read that scripture vizuri.
Enda ukasome maandiko hayo vizuri.
Because God did not call you
Mungu hakukuita tu katika ufalme
into this kingdom that things might torment you.
ya kwamba vitu viende vile vinaenda.
Arise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Next time I'll be proceeding with what to do to gain your dominion.
Wakati ujao atakuwa anaendelea katika umiliki wako.
What to do to gain your dominion.
Kile unafaa ufanye ukapate utawala ama umiliki wako.
I just want to make one prayer and tell God,
Kwamba ambie tu Mungu maombi moja.
reveal your power within me. Reveal
Ya kwamba onyesha
your power within me.
uweza wako ndani mwangu.
That wherever I speak,
Popote nitakaponena, ya kwamba ukawe nyuma yake.
you back it.
Asante Mfalme. Baba, jionyeshe uweza wako ndani mwangu. Popote nitakaponena, uwe nyuma yangu. Chochote nitakachofanya, uwe nyuma yangu. Chochote nitakachofanya.
Lord, we pray for your backup. Lord, we pray that, Lord, you reveal your power.
Asante Mfalme. Oh Mfalme mwenye in the mighty name.
Lord, you show your powers within us. In the mighty name of Jesus. Lord, you show your powers within us. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray, Lord, that, Lord, we are not going to be ashamed.
Oh Jesus.
We are not going to be looked down upon.
Oh Father. Mighty name of Jesus.
Because, Lord, you are revealing yourself in us.
In the mighty name of Jesus.
You are revealing yourself in us.
Oh Jesus.
You are revealing yourself in the lives of your people. In the mighty name of Jesus. Lord, we give you Mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.